Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando ya kando kando walimwomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruksa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yaliyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Basi Yesu aliporudi, mkutano ukamkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akamwangukia miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, mkutano ulimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukuzonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, uende zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mtu mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, imani yako, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha watu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Bwana asifiwe.
Jioni ya leo tutakuwa tukiangalia baadhi ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni hali ambayo huwa inajitokeza kwa mtu yeyote kwa sababu tu wanadamu. Kwa nini tunakata tamaa? Tunakata tamaa pale tunapokuwa akili zetu zimefikia mwisho au nguvu zetu zimefikia mwisho, ndipo tunakata tamaa. Lakini nitaka nizungumze, nafikiri nilizungumza na asubuhi wakati wa ibada ya kwanza, kwamba nyuma ya kila mafanikio kuna maumivu mengi. Nyuma ya kila mafanikio kuna maumivu mengi. Lakini usiruhusu kukata tamaa. Nyuma ya mafanikio yoyote, ukimwona mtu amefanikiwa, muulize amefikaje pale, amekutana na maumivu kiwango gani. Na wakati mwingine usiyapende sana mafanikio ya mtu, kwa sababu yanaweza yakawa na maumivu ambayo hayatekelezeki. Faida alizonazo na anachokitumia haviendani. Kwa hiyo wakati mwingine usipende kuchanganyikiwa. Mwenzangu akifika hoteli anakula kidogo, samaki mzima anamtelekeza. Angekuwa anatuachia wenzetu. Wenzetu bwana, hazibanduki kuku. Sisemi kwamba zisiliwe kuku. Sisemi kwamba ufike umeshiba afu anze kula hapo, vingine achia tu. Lakini ninachotaka kusema, nyuma ya mafanikio, kiuhalisia yapende mafanikio ya Mungu. Mafanikio ya Mungu, 10,000 ya mtu wa Mungu ni ina faida kuliko milioni 10 ya mtu asiye na Mungu. Kwa sababu nyuma ya yale mafanikio yake yana madai. Mengine anaweza kuwa na madai juu ya watoto wake, mengine anaweza kuwa na madai kwa vitendo vya ukatili vinavyofanyika ili kupata uchumi ule. Kwa hiyo ninaomba niseme, ridhika na kile Mungu anachokupa. Kwa hiyo kama usikate tamaa. Kwenye kitabu kile cha Luka, nafikiri mlango wa 18 mstari wa kwanza, Yesu anazungumza akawaambia wanafunzi, mmewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msifanyaje? Msikate tamaa. Siku ya leo kukata tamaa unakuwa umefuta kile ambacho kilikuwa kinatakiwa mbele yako. Kukata tamaa unakuwa umeharibu kesho yako. Kukata tamaa unakuwa umeharibu future yako. Lakini hebu tuangalie siri ya kutokukata tamaa. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Luka mlango wa 8. Tumeanzia na jambo moja. Wanasema hivi kwenye ile mistari ya mwanzo ya 37 na 39 inatuonyesha mtu ameponywa. Kwenye mji ule wamekutana na mtu ameponywa, Mgerasi kichaa, yule ambaye wamejaribu kumfadhili, kumfunga kamba, hafungiki, makaburini anakaa. Ukienda sehemu zingine unamkuta amezungukwa na vifuvu vya watu, maana amefukua fukua na baadhi ya makaburi. Jamani, mtu wa namna gani huyu? Sasa amefunguliwa, ameponywa. Alipokuwa ameponywa, wakati anauliza wale mapepo waliokuwa mle ndani, tunaona kwamba akawauliza, mko wangapi? Kuna wakati mwingine pepo hawezi kutoka mpaka wameulizwa. Kuna wakati mwingine pepo anatoka bila hata kuulizwa. Na yale ambayo yatakuwa yameulizwa wakati pepo anazungumza, Biblia inasema unayaacha pale, kwa sababu yana uongo uliochanganyikana na ukweli. Chochote kilichochanganyikana na ukweli huwezi ukakisema, yumkini ukavuka kwenye ukweli ukaanza kuzungumza uongo. Lakini tunaona waliulizwa, ninyi ni akina nani? Wakajitaja kwamba ni jeshi. Halafu walisema tunakujua wewe ni nani. Katika nyakati tulizonazo, mpende na uwe na wokovu wa Mungu, sio na wokovu wa kisasa. Siku hizi tuna wokovu wa kisasa. Tuna watu wengi unaweza kukuta tunakuwa kama tumeokoka hapo, kumbe wala hatujaokoka. Tukienda huko tunakutana, mnakutwa huko maeneo mengine. Ukiwa na wokovu halisi, wokovu halisi una thamani. Wokovu halisi ni ngome imara. Wokovu halisi Mungu atakutetea wakati wa shida. Wokovu halisi ni wa muhimu mno. Sasa Turudi hapa kwenye eneo. Biblia inaonyesha sasa yule mtu amefunguliwa, amekuwa mzima, lakini kulikuwa na dai, twende wapi? Twende wapi? Sisi ni jeshi, twende wapi? Akawaambia mahali panapotakiwa waende. Yakaguna, hapana. Kwenye mito na milima, hapana. Sisi turuhusu twende kwenye kundi la nguruwe, maana wanasema kuna nguruwe alikuwa analisha pale. Watumishi wa Mungu, sijui kama ishawahi kujiuliza. Mchungaji anarudi jioni na wa nguruwe, anaambia nguruwe wako wapi? Yesu. Nini? Yesu. We, nguruwe wale 2000, Yesu. Ha. Wale jamaa wakasema uponyaji wa mtindo hatuutaki. Nguruwe wetu tunawataka, na huyu bwana mgonjwa tunamtaka. Tuachie nguruwe wetu. Wakaamua kumfukuza Yesu. Akaamua kuondoka kwa sababu wanajua sasa kama atafunguliwa mwingine tena wa pili, ataenda kwa nini? Itakuwa kwa mtindo gani? Fikiria pametokea kama kideri, yani kama nguruwe wote kijiji kimefutwa kwa ajili ya Mgerasi kufunguliwa. Sijajua, lakini inawezekana wale pepo walikuwa na uhusiano na nguruwe. Inawezekana. Inawezekana mifugaji ya nguruwe ilikuwa inafuga nguruwe, na ile ilikuwa ndio kama mahali pa kukaa mipepo yako huko. Wakamfukuza Yesu. Kuna sentensi inasema tuponyee mgonjwa wetu ila tuachie nguruwe. Maana sio ndio sentensi ile. Tuponyee mgonjwa wetu lakini utuachie nguruwe. Lakini Yesu hakusema nguruwe wanaachwa, bado yameshaenda. Maana yake nini? Kuna maeneo ambayo tunakuta yameomba kibali yaondoke yaende wapi, yenyewe anajua. Watumishi wa Mungu, siku moja mimi nikiombea mgonjwa huko mahali, tumefikia mwisho, tumekemea. Wao baba na mama wamekemea kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Alikuwa mzee wangu wa kanisa. Baada ya kukemea wamekuja kunifuata usiku, wakatuambia twende. Mama nafikiri alikuwa na mtoto mdogo, nikamwambia wewe mama baki. Nimefika wamechoka, na mimi nikaanza saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ndio anasema yameeleza kila kitu, vurugu zao zote. Nasema tokeni. Wakasema tokeni, twende wapi? Na mimi nikasema kwenye milima au kwenye miti, maana ilikuwa ni msitu wa Sao hili. Yaende msituni tu huko. Yakasema huyu aliyetutuma ana ng'ombe. Huyu nafikiri mzee Mrisa anaweza kuwa anamfahamu. Aliyetutuma ana nini? Ana ng'ombe. Mturuhusu twende. Sasa wewe fikiria nimechoka kuanzia saa 5 mpaka saa 8. Mimi nisemeje? Nikamwambia nendeni. Kwanza sijui, yani kwanza siamini habari ya pepo. Nikasema ni kukurupuka tu. Nendeni. Baadaye yule akafunguliwa, akafunguliwa. Namshukuru Mungu yule kijana sasa hivi ni mchungaji. Ni mchungaji alikuwepo pale Sinza, wakamleta, yani yuko maeneo pale katikati Dar es Salaam pale. Basi tukaendelea na kazi zetu. Kesho yake nafuatwa. Sasa mimi yale kwanza nilipoombea sikukumbuka. Kwanza kwa sababu ni mambo ya pepo huwa, yani tuna mambo mengi hatushindi nayo hayo. Akaja anakuja sijui alikuja kwangu au kwa mama, kwa sababu siku zimeenda. Akasema bwana, kuna nyama ya ng'ombe imechinjwa sasa hivi. Alikuwa anafuga ng'ombe wa maziwa. Alikuwa safari za huko ng'ambo, nchi za Sweden, wakati kiwanda cha Sawili kiko chini ya wale watu wa Scandinavia. Alikuwa anaenda ana ng'ombe mazuri ya maziwa. Basi kufika pale akasema naomba sasa mimi tukajikuta kusita kununua ile nyama, kwa sababu kwanza hatuna uhakika kama amechinjwa au amechinjwa aliyekufa. Basi tukaacha. Kesho yake tena ng'ombe. Bahati mbaya, ndio maana hatumuombei mgonjwa nyumbani. Na ni vizuri ukimwombea mgonjwa nyumbani, Kama pana watu, afadhali mnyamazishe, mlete kanisani. Kanisani ni mahali pazuri. Sasa kwa sababu tulikuwa tunaombea ni mtaani na watu, kuna masikio ya waandishi wa habari. Yanatoka kwa fulani, yanazungumza, tunaambia nyamaza kwa jina la Yesu. Tumetoka kwa fulani, nyamaza. Yeye ndio yanachochea na watu wanafahamu. Sasa mchana niachie hapo. Lakini ninachotaka kuzungumza, baada ya hapo yule mtu aliponywa. Alipoponywa wakamfukuza Yesu. Mstari wa 40, Yesu baada ya kuwa ameondoka, inawezekana pana miezi 3 mpaka 6, Yesu anarudi tena kwenye kile kijiji. Ndipo panasema maneno yafuatayo. Yule mstari wa 40 unasema hivi: basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Nini kimetokea? Aliondoka kwa mara miezi miwili iliyopita, wanamfukuza, nenda. Tunahitaji uponyaji la nguruwe wetu, tunahitaji waendelee kuwepo. Ondoka. Sasa miezi mitatu kitu kimebadilika. Kuna Yesu amerudi, ameukuta mkutano, wanamfurahi, yani kwa furaha wamesahau nguruwe wao. Wanafurahi mno, umekuja. Nini kilitokea? Kilitokea kama CGM alivyoenda leo. Yule aliyeponywa alipita mji kwa mji, anawaambia hamjajua tu, kuna mpotoshaji wa habari hapa. Pepo na nguruwe ni vitu viwili tofauti. Lakini jamani, Yesu ni wa umuhimu. Kama angeliendelea kubaki hapa, sio huyu tu. Kuna wagonjwa watu aina mbalimbali. Kuna akina Maria Magdalena wako hapo, wana mapepo vichaa wengine. Kuna watu wa aina mbalimbali. Jamani, tumefanya makosa. Yesu haleti hasara kwenye maisha yako. Yesu haleti uharibifu kwenye kazi yako. Yesu haleti uharibifu kwenye uzao wako. Yesu ni Yesu. Watumishi wa Mungu, sasa kuna kitu cha ajabu. Wakati amekuja, tunataka tuzungumze juu ya kukata tamaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Yairo. Alipokutana pana umati, jamani, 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 jamani. Maana Yairo anakaa Kapernaum, na bila shaka hapa palikuwa ni Kapernaum. Yairo akamwendea karibu, akamwambia, nina binti yangu yuko katika hali ya kufa, yuko kufani. Kwetu sisi au lugha za kitabibu wanasema yuko ICU. Sawa jamani? Yuko kwenye maandalizi, kwa uangalizi maalum. Yuko kufani. Alipofika pale, nataka tujifunze kukata tamaa na kujikwaa kwa haraka. Wengi leo wamekosa miujiza yao kwa sababu ya kujikwaa na kukata tamaa. Alipofika pale, huyu Yairo alianguka miguuni pa Yesu. Alipoanguka miguuni pa Yesu akazungumza kitu. Binti yangu yuko katika hali ya kufa, twende ukamponye. Hebu fikiria, ninaamini kabisa wewe ambaye umeshaikuwa na wagonjwa wako ICU, alafu naambia nenda kachukue dawa kwenye duka la pale sijui Mwembeni au Akasia, huwa unatokaje? Huwa unafika mahali pale hata hujui kama baskeli ngapi, pikipiki ngapi umezikwepa. Na baadaye unafika pale kwenye dirisha, unaposema unakuja kukuta umegundua ya kwamba umevaa kumbe yeboyebo ya mgonjwa jirani. Yaani panakuwa pana kitu ambacho sio hakijakaa vizuri. Basi na huyu, hebu fikiria huyu mtu yuko kufani. Ghafla nakuta kuna umati umemzunguka Yesu. Nataka nikwambie, ningelikuwa ni mimi ningelisema maneno yafuatayo. Ndio matatizo ya Yesu. Yesu anapendwa na wengi. Mnafikiri atanijali mimi? Leo kuna watu wanajihukumu na kulihukumu kanisa au mtumishi au wazee wao wa mitaa, ni kwa sababu tu amejikwaa katika jambo moja. Yule jambo la ajabu, akamsubiri Yesu. Wakati Yesu umati unaendelea kushughulika naye, na Yesu anasema ninakuja. Ghafla kuna mwanamke tena mwingine ana miaka 12 Amekuwa na tatizo. Mwandishi amesema hivi na ametaja aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote. Huyo naye yuko hapo. Sasa Yesu anakwenda kwa binti Yairo. Huyu mwanamke mwenye tatizo ya miaka 12, naye kauliza, mbona kuna kelele sana hapa? Vipi? Na sisi wanyonge kama sisi? Kwa sababu yeye anaye anaanza kuwazia kero za waganga. Nafikiri watumishi wa Mungu wale mliokuwa kabla, ambao mliokolewa mmeenda kwa waganga, mnajua kero za waganga ni kubwa. Tena baada ya kukata na vinyembe vidogo wanakata manyembe mpaka tumeokoka yale machale mpaka leo yapo. Yaani wana mateso. Halafu chini ya mapepo na wana udhalilishaji mwingi. Na huyu anaanza kusema hivi, huyu Yesu sijui atakuwa anafanana na miongoni mwa wale waganga. Lakini kitu cha ajabu, yeye ndani ya moyo wake, mimi hebu pata picha ya huyu mwanamke mwenye tatizo la miaka 12. Kwa ufupisho, ameenda kwa waganga wa kila aina na mali zote zimeisha, amebaki yuko hana kitu. Nini kinachofuata? Kama ndani ya moyo wake huyu alikuwa hajakata tamaa. Jioni ya leo nakusihi usikate tamaa. Hata kama una dalili za kifo, usikate tamaa. Hata kama wakati mwingine kuna mambo makubwa ya kutisha, uzuri wetu, naomba ninyi mliookoka, tumieni thamani ya utoto wa Mungu. Mungu huwa anawaibia habari nyingi za vita vya kesho. Mungu anatuonyesha ajali. Mungu anatuonyesha watoto wetu wakiwa wakisubiri kujifungua, jinsi manyang'au wanapokuwa wamejiandaa nao kwamba safari hatoki. Wewe usipate shida. Mwambie amesema Dagon, amesema Ashera, amesema Baali, hatoki, lakini mimi nasema anafanyaje? Anatoka. Adui amesema hatafanikiwa, lakini mimi nasema atafanikiwa. Adui amesema nimeapa haki ya pepo, kwa sababu naye anaapa, anasema haki ya pepo. Nataka mwezi huu aidha Kitonga, Iyovi au popote pale, na sisi tunaapa katika jina la Yesu, si Kitonga, sio wapi, sio hata kama umeamua kwenda kwe Leba Theater, umefika huko pale, tunakwambia kwa jina la Yesu tunapiga upofu na tunakupiga shoti. Mtoto lazima azaliwe. Mtoto lazima azaliwe. Hata kama una miapizo inatokea, inaweza kutokea bleeding tu, lakini wewe unaiona bleeding, lakini kile alichokuwa amekikusudia adui kilikuwa ni zaidi. Mungu wetu ni mkubwa. Usikate tamaa. Usiseme kwa nini juzi amefanya vile kwa mwajiri wangu, kanifuata hapa, kanifuata na pale, kanifuata mpaka kwenye mgahawa, kuna kanifuata. Siku moja niliambiwa na mtu mmoja mjamzito, anasema pale ninapofanyia kazi ni kuna kitu cha ajabu, kila nikienda kujisaidia, nikitoka tu namwona mtu lazima aende pale nilipojisaidia. Sasa anajisikia tumbo limekaa vibaya, nimekwenda kwenye vipimo, mtoto anapanda badala ya kushuka. Tukasema usipate shida. Anapokwenda kufuata pale, wao hawawezi kufanya chochote mpaka wapate sehemu ya kitu cha mwilini mwako. Na wewe ukishagundua kitu cha jinsi, ombea chakula, ombea mavazi yako, ombea, yani ombea, ombea, ombea. Na yule kama anavyokuwa anaenda chooni, kama ukiona mtu anafuatafuata anataka kupata baadhi ya vitu kutoka mwilini mwako, wewe kazi yako ni kumwambia hivi, Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Ninakusihi sasa, maadamu siwezi nikaanza kuwa ninajificha eti mtu anataka kwenda chuoni mpaka uende kilomita 2. Mwambie naingia hapa hapa, lakini kwa jina la Yesu Hiki atakachokuja kukichukua na kibadilisha kiwe cha kwake mwenyewe. Kiwe cha kwake mwenyewe, kama sio cha kwake basi cha first au last born wake. Kwa hiyo akichukua, yeye anafikiria amechukua cha kwangu, anaenda kwenye kichupa chake kaficha mpaka kwenye kipima joto. Unajua kuna vipima joto vingine ukivifungua mama, kwanza anaweza kukufungulia mashtaka, umemdhalilisha. Maana unakutana kuna vitovu viko humo, kuna vitu vingi vya ajabu. Hebu watumishi wa Mungu nikualike jioni ya leo, usiogope. Tulipoomba, lakini Mungu alimsababisha kawa yuko vizuri. Basi watumishi wa Mungu, nataka nizungumze hivi kitu kimoja tunapokwenda kumalizia ili tuombe. Kuna huyu Yairo. Yairo, ningelikuwa ni mimi, halafu nina cheo. Nafikiri wote tunajua mwenye cheo huwa ana mamlaka zingine. Ningefika pale nikamwambia Bwana Yesu, sasa sikuelewi. Kiuhalisia ninaomba achana na hawa. Achana na hawa Bwana, twende. Yesu angeniambia siachani na hawa. Mimi nimekuja kwa ajili ya ninyi wote. Mimi ni wenu wote. Mwenye hela wa kwangu, asiye na hela wa kwangu, aliyesoma wa kwangu, asiyesoma ni wa kwangu. Yaani wote ni wa kwangu. Hebu subiria, lakini kwangu mimi ukifika hakuna linaloharibika. Sasa wakati huo yule kutulia kwa Mungu, huyu mtu alishaenda kwa wao wote, akasema palipobaki ni kwa Yesu palipo salama. Amekufa. Mtazamo wa Yesu juu ya kitu kilichokufa, akasema hajafa, amelala. Wakacheka. Jioni ya leo Mungu akufanyie kitu. Jehova Rafa ni Mungu wetu. Neno Rafa, Jehova Rafa, ukiliangalia kwa haraka haraka ni neno kama ni mponyaji, lakini neno Rafa ni neno ambalo ndani yake kuna package, hatua mbalimbali za uponyaji. Neno Rafa maana yake mrudisha kilichoharibika kirudi kwenye wakati wake. Hiyo nayo ni Rafa, kimeharibika anakirudisha kwake. Lakini Rafa tena anaumba upya, anaumba. Rafa nyingine inasema Rafa mponyaji, anarudisha uhai pale ulipotoka. Kwa hiyo Rafa, jina hili Rafa ni kubwa. Sio Rafa halimaanishi kuponya tu magonjwa, ni kuponya hata visivyo magonjwa, kuuponya uchumi uliokufa, kuuponya uchumi uliozimia, kuuponya uchumi ulioharibiwa, kuuponya. Sasa Rafa jioni ya leo akufanyie kwa vile ulivyo, ni package yake. Jioni ya leo atutembelee na kutufanyia kitu. Wakati waimbaji watu wa praise watakuwa wakijiandaa kuja, wanajiandaa, ninaendelea kukueleza ya kwamba Mungu wetu jioni ya leo ni Mungu anayetuponya. Jioni ya leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya wale ambao ndani yao kuna ghafla uvamizi wa uchovu. Uchovu tu, yani neno uchovu ni neno pana, uchovu. Neno uchovu maana yake wakati mwingine unajisikia una uchovu tu, mwili ni mzito. Wakati mwingine tunaita uchovu, wakati mwingine kuna hali fulani imejitokeza sio yenyewe. Jioni ya leo tunakwenda kumsihi Mungu atutembelee, aturudishie afya yetu. Lakini kipekee jioni ya leo tutaomba kwa ajili ya wale ambao wanapata shida kwenye mfumo wa upumuaji. Shida kwenye mfumo wa upumuaji. Sio lazima uje hapa, Mungu yuko tayari kukugusa hapo. Na wakati mwingine unahisi kama unashambuliwa, kuna shambulio la moyo. Unajua shambulio la moyo huwezi kusema unajifunza. Unaweza, kitu gani hiki kinachokuja sasa? Unajikuta kama kuna hali usiyoielewa. Jioni ya leo tunakwenda kuomba. Watu wa kusifu na kuabudu, nilijua wameshafika hapa au wameshaenda nyumbani, sijajua. Lakini hebu tusimame.
Unafaa.
Kuna baadhi yenu kila ukifika kazini kichwa kinauma. Kinauma. Kuna baadhi yenu mkifika kwenye maeneo ya biashara zenu kuna vichwa vinawauma na kuona unavamiwa na hali ya kukata tamaa, kwamba uache kazi, uache biashara, Wakati mwingine unavamiwa hata roho ya kuacha ndoa yako. Hebu jioni tutakapokuwa tunaimba, mwishoni tutakwenda kuomba.
Unafanya
Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu.
mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Wakati tunaimba,
Unatoa faraja,
wakati tunaendelea kuimba, wewe ndio unaifahamu hali yako. Na jioni ya leo yule yule aliyeguswa, aliyemgusa Yesu anaweza ukamgusa Yesu, maana anapita. Wale ambao vitu vimekufa au afya zao zimeshafikia kufikia mwisho, Bwana ana jambo la kufanya leo. Wakati tunaimba, hebu jiachilie. Ukijisikia kuja mbele ya madhabahu, njoo, maana maandiko yanasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani
Tuimbe huku tumeinua mikono yetu juu.
kitu kingine, haufananishi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, Unatoa faraja ambayo Yesu, mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa neema, Unatoa neema ambayo mwanadamu hawezi. Yesu haufananishi, Haufananishi na kitu. Yesu haufananishi, Haufananishi na kitu.
Jioni ya leo Yesu anashughulika na mambo ya muda mrefu. Binti alikuwa wa miaka 12. Yule mama alitokwa na damu kwa miaka 12. Wingi wa miaka wa tatizo lako lisikupatie shida. Lakini Mungu wetu jioni ya leo, hata huko nyuma uliko, wako wengine ambao mnajihisi kama kuna kichomi mgongoni, kwenye mkono wako wa kulia, pale kwenye bega kuna aina kama ya kichomi, kama kuna uvimbe, kama kuna misuli imejeruhika, bado Mungu ni Mungu wetu jioni ya leo. Ni Mungu wa kutuponya. Wewe ambaye unajihisi hata kupumua, hali ya kupumua haijakaa vizuri, jioni ya leo na sasa Mungu wetu ana jambo la kufanya. Tuinue mikono yetu wote juu. Tumeona ya kwamba Jehova Rafa ni Mungu anayerejesha kilichoharibika. Jehova Rafa anaumba kwa upya kitu kilichokufa. Jehova Rafa ni Mungu anayefungua waliofungwa. Jioni ya leo, mwanamke mwenye matatizo ya miaka 12 kihospitali, bila shaka yumkini ni kansa ya kizazi, lakini kugusa pindo, Bwana ana jambo la kufanya. Jioni ya leo Bwana apite katikati yetu. Bwana kutendee mema. Bwana akuletee kitu chema. Ukiwa umeinua mkono wako juu, nitakwenda kuomba. Baada ya hapo nitakuomba ushushe mkono wako na kuweka pale unaposumbuliwa, kuanzia huko nyuma mpaka huku mbele. Hebu katika jina la Yesu Kristo, tazama wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili, waone akina mama, akina baba, mabinti na vijana wamekuinulia mikono yao. Jehova Rafa, wewe ni Mungu uliye mponyaji wetu. Tumekuona ukiponya, ukifungua. Umemfungua mama mwenye matatizo ya miaka 12. Umemfungua kijana aliyekufa ambaye hata Yesu anapofika wanamuona kama ni kituko. Jioni ya leo tunahitaji nguvu za kufufua.
Jioni ya leo tunahitaji nguvu za kufufua moyo uliopata changamoto, figo zilizopata changamoto, viungo vya ndani vilivyopata shida, mapigo ya moyo yanayo ambayo wakienda kwenye vipimo yanaonekana yako nomo, lakini Bwana wa majeshi jioni ya leo, fuatilia mikono hii, fuatilia mikono hii, fuatilia mikono hii, fuatilia mikono hii. Kila penye mkono ulioinuka pana kuhitaji Jehova Rafa. Kila penye mkono ulioinuka pana kuhitaji Mungu wetu, katika jina la Yesu. Waliofungwa na nguvu za mapepo, nguvu za majini, maruhani, mizimu, nguvu za kiganga za kutumwa, kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi, ninakuja mbele zako. Hebu telemsha mkono wako, peleka mahali palengwa. Kama ni mwili mzima, weka kifuani. Kama ni kichwa, kama ni mifupa, Bwana wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunaruhusu nguvu za Mungu sasa, tunaruhusu nguvu za Mungu sasa kushuka juu yako, kushuka juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho za magonjwa na roho za mateso. Yesu mponyaji wetu leo, Yesu mponyaji wetu.
Ibada